Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Pili, mkaamini mtaingia nusu fainali. Yote kwa yote, mpira umeisha dakika 90. Umeangaliaje kikosi chako kama shabiki?
Ni matokeo. Kwanza nipende kutoa shukrani kwamba timu kwa ujumla, benchi la ufundi wamepambana sana. Kwamba wamepambana sana. Kwanza mimi japokuwa nimetoka na maumivu makali, kila mshabiki wa Simba kaumia, lakini hatuna lawama. Hatuna lawama kwamba mistake tulifanya ugenini, tumefungwa goli nyingi, lakini kwamba timu leo imepambana na imeonyesha kabisa kwamba imepambana kwa jasho na damu, kwamba wachezaji wamepambana, kwamba walikuwa na kila nia ya kuwafurahisha wana Simba, walikuwa na kila nia ya kuipa matokeo Simba, isipokuwa matokeo ya mpira yametufanya sisi tushindwe kusonga mbele. Tumeshinda, wameshinda, tofauti ya magoli wametuzidi, wao wanasonga mbele, sisi tumeachwa. Tunajipanga kwa mashindano yajayo, lakini kila dunia Afrika inajua kwamba Simba ni nani.
Kipindi cha kwanza mmekosa nafasi nyingi sana, kama mngezitumia vizuri pengine mazungumzo yasingekuwa namna hii. Pengine mapungufu yalikuwa wapi hasa kama shabiki?
Ndio maana nasema sina pa kuweka lawama kwamba timu kwa ujumla imepambana, kukosa anakosa Ronaldo, anakosa Messi, anakosa mchezaji yote duniani. Ile ni mistake. Mistake inapotokea, nafasi kuna nafasi na kuja inatumika nafasi na kosa, hamna forward asiyepoteza nafasi. Timu kwa ujumla imepambana. Simba tumetolewa, hatujafungwa. Wao walishinda kwao, sisi tumeshinda kwetu. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, sisi tunamaanisha kwamba hatujafunga kwa Mkapa, tunaondoka na rekodi yetu, mwakani tunaanza nayo tena kwamba ukija kwa Mkapa utoboi babu. Sisi tunaondoka, kombe tunachukua. Na wapambe waliokuja kuwashangilia wakiamini kwamba wao wanajipoza tu, lakini kwamba wanajua kwamba alichokifanya Simba, kwamba Simba kafanya mambo ya ajabu hapo kwa Mkapa. Sisi tumetolewa, hatujafungwa. Tukutane tarehe 3. Sisi mimi nilikuwa naomba kama Simba angekuwa wanaweza na TFF, tarehe 3 Simba angepewa kombe lake hapa kwa Mkapa. Tunaye tarehe 3, afu Simba si najua sinachukua ubingwa. Najua tutakuwa tayari tushatawazwa kwa mabingwa. Tuchukue kombe letu mechi ya tarehe 3. Hao wanaovaa jezi, kwa sababu mimi tayari siniiteje, nitakuwa nawakosea nikiwatukana. Lakini kwamba nikwambie kwamba kiongozi wa Yanga anajinasibu mwanzoni mwa ligi kwamba eti mwaka huu mkikosa ubingwa mniulize mimi. Kiongozi huyu ambaye leo Simba anatawazwa kwa bingwa, yeye amevaa kijola cha Kaizer Chiefs, anatembea nacho mtaani, anasema eti yeye anaisupport Kaizer Chiefs. Hawa wanaoahidi kwamba mkikosa ubingwa mniulize mimi, na hao wanamfuata nyuma. Kile ni kikundi cha wauni na wale wana akili za kindezi.
Mechi ya kwanza iliyopita pale Afrika Kusini ni kwamba Kaizer Chiefs walionekana kuwa bora sana kwenye upande wa umaliziaji, lakini pia kwenye mipira ya counter attack. Unahisi leo Kaizer Chiefs wamefeli upande gani hasa?
Ndio tunachosema ni kwamba ujue kocha wetu, ndio maana tukasema tuna kocha bora sana, kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo. Kwa hiyo alishawasoma kwamba hawa mchezo wao ni winga, wanapiga cross. Kwa hiyo majukumu alipewa fullback kwamba hizi cross sitaki kuziona, na kweli leo tumeziona, hazionekani zile cross. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ndio maana tunasema kwamba mistake tuliyoifanya kule ndio tunaoijutia leo, lakini ni kwamba kwa leo wachezaji wamejitahidi kucheza mchezo kila.
Mnarudi sasa kwenye ligi ambao mnachuana kwa ukaribu zaidi ya kuumania ubingwa mwaka huu dhidi ya Yanga, wote mkiwa na pointi 61. Unaizungumziaje nafasi ya kuwa bingwa mwaka huu 2020 2021?
Yani Simba huwezi ukaizuia kwenye ubingwa safari hii. Yani ubingwa tunakuja kuchukua, hakuna kutuzuia, na tunachoshukuru ni kwamba tunarudi huku tuna nguvu zote. Tunarudi tuna nguvu zote, hasira zetu zote ziko huku FA na ligi. Na tunachokiahidi au wachezaji wanachokitaka ni kwamba vikombe vyote tunavichukua, FA na ligi, hakuna kutuzuia. Yani wajiandae tu. Yani mimi nasema hivi, kile kikundi cha kwaya kile wajiandae, usitegemee watachukua ubingwa. Wajiandae tu kusubiria kwenda kumuuliza yule aliyowaambia kwamba wakikosa ubingwa safari hii basi wamuulize. Kwa hiyo wajiandae, kile kikundi wajiandae kwa ajili ya kwenda kukiuliza kwa sababu gani wamekosa ubingwa. Ndio.
Bwana, mambo vipi Swaiba?
Bwana fresh ndugu yangu nami.
Poa, hebu jitambulishe kwa watazamaji ambao wanakutazama muda huu, unaitwa nani na matokeo namna ulivyopokea ya goli 3-0 lakini mmetolewa.
Bwana, mimi naitwa Mohamed Nguli, nashukuru bigi wa Simba. Kwa kweli sisemi kama tumetolewa, tunaweza tukasema tumetoka kwa sababu wameshinda kwao, tumeshinda kwetu. Kwa hiyo tofauti ni goli moja kimchezo tu. Kwa hiyo kwa jumla naipongeza klabu yangu kwa uwezo waliouonesha. Wachezaji wote wamejitoa kwa hali na mali. Hakuna mchezaji ambaye, yani kila mchezaji unaona anachokuwa anakitafuta ni kitu gani. Kwa hiyo hatuna cha kumlaumu na wala tulaumu kitu chochote. Tunachosema zaidi ni kwamba tunajipongeza kwa hapa tulipofika. Hatua tuliyofika sio ndogo, ni hatua kubwa. Lakini tunarudi huku sasa kwa ajili ya kurudi tena kule kwenye klabu bingwa.
Kwa siku za hivi karibuni mmekuwa mkitolewa hatua hii ya robo finali, pengine hakuna lolote mlojifunza mpaka hivi sasa?
Yani tunachosema ni kwamba kutoka ni mistake, na mchezo wote ni unapofanya makosa ni mistake.
Ndio maana nakwambia twajilaumu kwamba mistake tulizozifanya kwao kule ndio zilizotukosti leo, kwa sababu kwamba kule kwao wangetushinda goli mbili, na maana leo tusingeongea maneno haya. Kwa hiyo tunaweza tukasema magoli mengi waliotufunga kwao ndio leo hapa leo nafasi ya kuweza kufuzu, lakini ni kwamba timu kama timu ya kwetu twasema imejitahidi sana na imetafuta magoli yote. Kwa yani refa katunyima penalty pale, ilikuwa penalty ile nani beki wao kashika, lakini kapeta, lakini okay, hatuwezi kulaumu kwa sababu ni mchezo.
Mnaelekea kwenye ligi sasa. Mtani wenu leo mmemwona alikuwa anawashangilia Kaizer Chiefs. Tarehe 3 bila shaka mtakutana naye kwenye ligi kuu. Una neno gani la kuambia?
Mimi nachosema hivi, wale waliokuwa wanashangilia Kaizer Chiefs leo tarehe 3 tunaomba wavae jezi vile vile za Kaizer Chiefs, kwamba tunakuja kucheza na Kaizer Chiefs. Yaani tutakavyoadhibu walichokipata wenzao leo ndio kitakachowakuta wao. Kwa hiyo wasitarajie yani watakuta wepesi tena, kwa sababu tuna hasira nao sasa. Yaani tunarudi kwa hasira moja kwamba nataka turudi tena. Yaani mwakani nataka turudi tena kule kwetu tulikotoka, kwa sababu faida ya kule kule ndio kwetu. Kule ndio kwetu. Huku tunakuja tunakamilisha ratiba ya nchi, tunarudi kule kwenye klabu bingwa kwa sababu ndio kwetu kule.
Leo ya 3-0. Unadhani Afrika sasa hivi itaanza kuiogopa Simba?
Wanaogopa. Sisi hapa Lupaso hatuna masiala hata kidogo. Mkapa sisi huwa tunamtendea haki. Jamaa zetu wenyewe si umeona leo wamepiga shuti la aina gani? Walipata bahati kule kwao tu basi, lakini hapa leo walikuwa wanaomba mpira uishe. Tumewapiga goli tatu safi, hazina longolongo aina yote, penalti tatu sisi tumenyimwa na yule mwamuzi sio katokea nchi gani hata sielewelewi.
Mwamuzi ilivyosemekana alipewa shutuma, yani Kaizer Chiefs walienda kafu na kusema kwamba hawana imani naye. Unadhani ile imani ambayo walikuwa hawana naye ndio imesababisha ashindwe kufanya nani maamuzi?
Wale walishajua kabisa Burundi hamna waamuzi, ndio maana akaongea maneno kama yale. Matokeo yake na sisi tumeyaona. Yaani mwamuzi, hata sisi waamuzi wetu wanaona nafuu kuliko huyu. Hamna kitu alichokifanya leo. Hamna kitu alichokifanya leo. Hamna kitu.
Umebakisha VPL na kombe la FA. Unawaambia nini washindani wako sasa katika ambao wapo katika makombe haya?
Kaka, sisi kwa mashindano, yani kwa ligi yetu hapa hakuna timu yote ya kutuzuia sisi. Hakuna timu ya aina yoyote. Na ndio maana wanajijua kabisa wao hawana timu, wanakuja kuwashangilia timu kama hizi. Leo wamepata aibu. Leo tumepiga tatu hapa. Pamoja na kuwashangilia leo wamekula tatu safi kabisa. Kaka, mimi nakwambia siku zote Simba hii noma. Simba hii noma hapa sisi hawa jamaa uko mbele safari haendi kokote. Bora shughuli angetuachia wenyewe, huko anaenda kudhalilika tu. Huko anaenda kudhalilika tu.
Bwana wa kikosi wa Simba umeonekana leo ametoka Onyango na Ruanga. Unaweza kuniambia Simba sasa hivi kuanzia sub wanaoanza mpaka waliokuwa nje ni tishio sana, kwa sababu ameingia na Kennedy pia moto ni ule ule.
Wote sisi kutokana na walimu tuliokuwa nao benchi letu la ufundi, hakuna mchezaji yoyote ambaye yuko tofauti na timu. Na ndio maana unaona kila anayetoka ni mtamu, anaingia ni mtamu. Sisi tumejipanga, tuko sawa sawa. Hii tumetolewa kwa goli moja ambayo kule alitufunga, lakini sisi hapa alikuwa anakula hata sita leo. Sema yule mwamuzi kanikela sana, kanikela sana.
Walionekana mashabiki wa Kaizer Chiefs wengi sana ambao wanapatikana nchini Tanzania, yani wa upande wa pili. Unawaambia nini mashabiki wa Kaizer Chiefs fake?
Wale sio wakota chupa tu, wale wakota chupa tu. Wameshindwa kuokota chupa jioni kule ndo wamekuja hapa. Wale wakota chupa tu, hawana lolote wale, kushi naye babu hawana kitu wale. Hawana kitu. Timu hawana, wao wenyewe hawajiwezi wala hawajitambui. Wale wenyewe hawajiwezi hata kidogo. Hawajiwezi hata kidogo, ndio maana wanavamia timu za watu.
Bwana fresh.
Tuko pamoja.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.